Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Kanda ya Bara, Mheshimiwa John Heche ameibua mjadala mzito baada ya kuonyesha kushangazwa na hatua ya Chama cha Mapinduzi CCM kutoa ratiba ya uchaguzi inayohusisha mchakato wa kuchukua na kurejesha fomu kwa wagombea wa nafasi mbalimbali za kisiasa ikiwemo urais, ubunge na udiwani. Heche amehoji ni kwa mamlaka gani CCM imechukua jukumu hilo ambalo kikatiba na kisheria ni la Tume Huru ya Uchaguzi. Akizungumza kupitia vyombo vya habari, Mheshimiwa Heche alisema kuwa kitendo cha CCM kutoa ratiba hiyo bila kuwepo kwa taarifa rasmi kutoka kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi ni dalili ya kuvuruga kwa misingi ya kidemokrasia na uendeshaji wa uchaguzi wa haki na huru. Alibainisha kuwa Tume ya Uchaguzi ndiyo chombo pekee chenye mamlaka ya kutoa ratiba rasmi za uchaguzi ikiwemo tarehe za kuchukua na kurejesha fomu kwa wagombea wa nafasi mbalimbali ili kuhakikisha usawa kwa vyama vyote vya kisiasa vinavyoshiriki katika uchaguzi. Heche aliendelea kusema kwamba tukio hilo linaonyesha wazi namna taasisi za kidola zinavyopokwa majukumu yao na chama tawala, jambo linalotishia uhalali na uhuru wa uchaguzi unaotarajiwa kufanyika. Hatuwezi kuwa na uchaguzi huru kama chama tawala kinaamua ratiba ya uchaguzi badala ya tume. Hii ni sawa na kuwa mwamuzi na mchezaji kwa wakati mmoja, alisema Heche kwa msisitizo. Kwa mujibu wa ratiba iliyotolewa na CCM, wagombea wa nafasi ya urais, ubunge na udiwani wanapaswa kuchukua na kurejesha fomu ndani ya kipindi kilichopangwa na chama hicho. Hata hivyo, haijaelezwa kama ratiba hiyo imepitishwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi au kama imezingatia miongozo ya uchaguzi wa kidemokrasia. Kauli ya Heche imeungwa mkono na baadhi ya wadau wa siasa na wanasheria ambao wanasema kuwa ni muhimu kwa taasisi zote kuheshimu mipaka ya majukumu yao na kwamba Tume ya Uchaguzi haipaswi kuonekana kama chombo kilicho chini ya chama chochote cha siasa. Wanaonya kuwa mwenendo huo unaweza kusababisha migogoro mikubwa ya kisiasa ikiwa hautarekebishwa mapema. Katika historia ya uchaguzi nchini Tanzania, matukio ya chama tawala kuonekana kuwa na nguvu juu ya taasisi huru kama Tume ya Uchaguzi yamekuwa yakilalamikiwa mara kwa mara, hasa na vyama vya upinzani. Wito wa sasa umetolewa kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kujitokeza hadharani na kutoa ufafanuzi kuhusu ratiba halali ya uchaguzi na kuhakikisha kuwa hakuna chama chochote kinachojipa mamlaka ya kuongoza mchakato wa uchaguzi kinyume na utaratibu wa kisheria. Kwa upande wake, CCM bado haijatoa tamko rasmi kufafanua kuhusu msingi wa ratiba hiyo wala kama waliwasiliana na tume kabla ya kuitangaza hadharani. Umma sasa unasubiri kwa hamu kauli ya Tume ya Uchaguzi ili kuondoa sintofahamu iliyoibuliwa na tukio hilo. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya ERASMI TV.